Bwana jamani, maana sio kwa kiu hii. Yaani kiu imenikamata kweli kweli yani. Ninunulie hata Fanta basi jamani, nishushe kiu yangu hii.
God have mercy upon us.
Ah, cha usiku shoga yangu. Mimi nakujua wewe sio mtu wa soda wewe, ni mzee wa vilevi, vitu vikali vikali. Anyways, usijali, soda ni kitu kidogo sana. Ah, mimi leo nimekuja hapa na taarifa nataka kupatia shoga yangu. Nataka nikutambulishe leo kwa shemeji yako. Maanake kila siku nikikwambia uje kwangu, unajifanya tu uko bize bize. Mimi nataka leo uende ukamwone shemeji yako mpya. Ah, wewe shoga yangu Kalunde, usiniambie umepata bwana mpya. Ah, shoga yangu, yani wewe acha tu. Toka nimeingia kwenye ulimwengu wa mapenzi jamani, sijawahi kupata mwanaume anayejua mapenzi kama yule. Yule baba anajua kukea jamani, ananipa pesa, ananihudumia vizuri. Yani wewe acha tu jamani. Mwanaume yule kwa kweli nampenda sana. Shoga yangu, tusiandikie wino mate. Mimi nachokiomba, lipia kwanza soda hapa ninywe, afu niende kamwone bwana mwenyewe. Sio kwa namsifia, afu ni bwana wa kawaida tu. Kuhusu hilo ondoa shaka shoga yangu, ngoja nimuite waiter hapa tuletee hapa tunywe kidogo afu tuondoke. Eh, jamani nyumba nzuri hii afu ni kubwa kweli yani. Ah, huyu kweli amejipata huyu. Shoga yangu, jisikie kama nyumbani jamani, usijisikie mpweke. Ngoja basi nikamwite shemeji mtu umuone. Wala haina shida shoga yangu, nenda kamuite, utanikuta tu hapa. Ah, Lazizi kipenzi. Ah, yule rafiki yangu nilikuwa nakwambia kwamba leo atakuja kunisalimia na alikuwa na hamu kweli ya kuone. Ameshafika. Basi unaweza ukaja sebuleni basi uje muone, wala hata umsalimie tu.
Oho, kumbe rafiki yako. Basi mwambie asijali, nakuja hapo sio muda mrefu, wewe tangulia tu.
Oh, basi sawa, usichelewe sana mtu mwenyewe sija kasusa kaondoka. Huyu namjua ni mambo mengi. Eh, shoga yangu sio kwa uchangamfu huo jamani. Nimekuacha dakika 2 tu umeshakunywa na chai. Umejua mpaka jiko liko wapi? Ah, shoga jamani, kwa shoga yako ndo kwako. Kwa mimi nimeamua bora niende kajisevia kuliko nianze kuwasumbua mkoa ndani humo. Niambie shoga yangu. Oh, basi sawa. Ah, shoga yangu kama nilivyokueleza awali kwamba huyu unayemwona aliyekaa kwenye kochi lako pembeni hapo, huyo ndiye my sweetheart, my darling ambaye nitaka nikutambulishe. Ah, Uchebe. Ah, my potato, my honey. Ah, yule shoga yangu nilikuwa nakwambia kila siku anatamani kweli akuone. Ndio huyu hapa.
Yaani mke wangu, ama kweli dunia hadaa, walimwengu shujaa. Huyu ndo rafiki yako?
Ndiyo mme wangu, huyu ni shoga yangu. Kwani mnafahamiana au kuna nini kinaendelea? Mbona sielewi hapa? Makubwa madogo yana nafuu. Eh, shemeji mambo.
Ah, salama tu, sijui uko utokako. Na shemeji, mbona unaangalia kwa jicho hilo?
Ah, hapana shemeji, mi kwa kweli nimefurahi kwanza kumuona rafiki yangu kipenzi kapata mwanaume shababi, mwanaume anayemjali kama wewe. Eh, kwa kweli mimi nimefurahi, sitamani yajirudia ambayo yalitokea huko nyuma. Mume wangu, mbona siwaelewi? Ni kama kuna mchezo unaendelea ambao siuelewi eh? Manake wewe unavyoongea na rafiki yangu ni kama vile mnajuana au mnajuana nyie?
Ah, mke wangu, ondoa shaka, ni mambo ya kawaida sana, lakini hakuna kinachoendelea kati yangu mimi na huyu mwanamke. Na wacha mimi niende nikapumzike, basi tutaonana baadaye, maana nina uchovu kweli wa kazi hapa.
Shoga yangu, mimi mwenyewe sio mkaaji hapa. Nataka niende kwenye kikundi hapa nikapeleke marejesho. Naomba unisindikize basi nje hapo, kitu nataka niongee na wewe. Unajua Maria, shoga yangu sikuelewi. Mnanichanganya wewe na mume wangu. Sijui kuna nini kinaendelea kati yenu. Ah, basi twende nje tukaongee.
Few moments later.
Aha, Maria, hebu naomba niambie, kuna kitu gani kinaendelea kati yako wewe na mume wangu? Inaonekana kama vile mnafahamiana, si ndio eh? Kwa shoga yangu, yani kunitoa kote kule mkuku mkuku, nikajua unaenda kunikutanisha na bwana wa maana, kumbe ndo yule. Ah, kwa kweli, yani kama unaolewa na Bakari. Mimi kwa kweli shoga yangu sikushauri. Sikushauri hata kidogo. Yule mimi alikuwa ni ex wangu na ana tabia mbaya sana huyo Bakari. Wewe muone tu hivyo. Shoga yangu, unataka kuniambia kwamba usha date na Bakari? Ndiyo shoga yangu, kwa kweli kwanza umeniaibisha shoga yangu. Nilijua unaenda kunikutanisha na mwanaume wa maana, mwanaume ambaye anaeleweka. Yaani kwa kweli unaenda kunikutanisha na Bakari. Yaani yule Bakari mlevi, yule ambaye anatesa wanawake, ndio unaenda kuolewa naye kabisa shoga yangu. Kwa tabia ya ulevi, mbona sijai kumuona Bakari akiwa analewa? Toka nimeanza kudate naye sijai kumuona akiwa analewa. Labda kama ni tabia alikuwa nayo zamani.
Shoga yangu wewe jichanganye tu, haujakaa kwenye mfumo bado wa Bakari. Bakari ni mtu katili sana, usimuone hivyo. Yaani mimi nikikumbuka kipindi kile tupo kwenye mahusiano, alikuwa ananilaza store. Huwezi amini, nimekaa siku 2 mimi nashindia michembe tu na ubobo ambao umekaa kutoka jana. Yaani alikuwa ananitesa sana yule mwanaume, na alikuwa ananiingizia wanawake, anakula nao maisha, mimi ananitoa store. Yaani kwa kweli nilikuwa naishi maisha magumu sana. Yaani mpaka nilipokuja kuachana naye, nashukuru Mungu alhamdulillah, sasa hivi naishi maisha yangu. Ah, sasa kama shoga yangu ulijua yote hayo, kwa nini hakuniambia mapema kabisa? Yaani wewe umeweza kuyafahamu mambo yote hayo na umekaa kimya. Kweli shoga yangu unanipenda wewe? Cha kukushauri shoga yangu, kuanzia leo wewe tu mwambie kwamba mimi na wewe basi, uachane naye. Kwanza Bakari na wewe hamuendani. Tafuta mwanaume ambaye atakaye kupenda, mwanaume mwenye hadhi yake. Unaenda kuwa na mtu kama yule ambaye anatesa wanawake, yaani hapo anakuvutia kasi tu. Ukishakaa naye kwenye mfumo tu, ataanza kukutesa wewe, atakufungia sio kama alivyonifungia mimi. Utakula miogo kila siku. Lakini jamani, wanaume si kwa nini wana tabia kama hizi? Kwa nini wanakuwa na tabia za kuwadanganya wanawake? Yaani mimi kwa kweli Bakari nampenda, nikajua ndo mtu sahihi kwangu, kumbe ni mtu mwenyewe wa ovyo kweli. Basi sawa shoga yangu, mimi nitafuata ushauri wako, nitaenda kuongea naye, lakini nitamwambia kuanzia leo mimi na wewe basi. Ndiyo shoga yangu, tena mwambie akuandikie talaka tatu kabisa, yaani akuache kabisa, uachike. Shoga yangu, mjini hapa kuna wanaume wengi ambao ni wa maana, sio Bakari. Bakari yule hana lolote yule, na anapoteza tu muda wako bure tu. Niacha niondoke shoga yangu, lakini zingatia maneno yangu au nikwambia. Unajua nyinyi msinichanganye, Bakari, naomba uniambie ukweli, nini kinaendelea kati yako wewe na Maria? Manake nimeona kama ni watu ambao mnafahamiana. Yaani wewe na rafiki yangu mnafahamiana toka lini?
Oh, mke wangu, haya mambo singependa kuyaongelea kabisa, singependa kuyaongelea haya.
Umeona hii jamani, hivi unajisikia unachokiongea wewe? Hautaki kuongelea, ina maana mambo ambayo niko na hisia huenda na ukweli wake. Ina maana nyinyi mna mahusiano ya chini chini, si ndio? Bakari unanichiti?
Sikia mke wangu, sikupenda kuyaongelea kabisa ya mambo, lakini kwa sababu umeinsist, umeng'ang'ania sana niongelee, ngoja basi nikwambie. Iko hivi. Mimi na Maria ambaye ni rafiki yako, ambaye ni shoga yako kidawa, tulikuwa na mahusiano. Yule alikuwa ni ex wangu, na mimi chanzo cha kuachana naye ni kwa sababu alikuwa na changamoto ya uzazi, alikuwa hana uwezo wa kushika mimba, ndio maana mimi nikaachana naye. Na baada ya kuachana naye akaamua sasa anichafulie kwa kila mtu ambaye atakayemuona yupo na mahusiano na mimi, basi naye anakwenda kusema maneno ambayo sio ya kweli.
Ah, kumbe ndio maana yule mshenzi kwa ataka ni mimi niombe mpaka talaka. Kumbe lengo lake mimi niachike, nibaki sina bwana, alafu yeye ndo afurahie. Yaani ninashukuru sana mume wangu kwa kuweza kunifungua. Yaani huyu sio rafiki kabisa, huyu ni fake friend. Hao ndo marafiki ambao hawapaswi kabisa kuwa nao, ni marafiki ambao ni wanafiki kabisa yani.
Yaani nilikuwa nakuonea huruma sana. Sikutaka kuambia tu pale, lakini yani kama yule ndo rafiki yako Kalunde, umejichanganya pale. Yule si rafiki kabisa, yule ni sawa na nyoka, yule ni fake friend. Ni mtu ambaye ni mchonganishi, ni mtu ambaye hapendi kuona mtu mwingine akifurahia ndoa yake. We na mimi sasa hivi tunatarajia kuoana. Sasa yule kaona wivu baada ya kuona mimi na kuhudumia vizuri, na yeye alikuwa ananifanyia mambo mengi tu ambayo mimi kwa kweli sikutaka tu kuambia.
Ndio maana alikuwa anakupakazia maneno mengi ya uongo, mara si wewe ni mlevi, mara sio ndo. Ndio mimi nilikuwa nahisi kama kuna kitu ambacho ananificha, kumbe ni mnafiki yule. Ngoja tanikoma. Karibu shoga jamani, naona umekuja muda mwafaka kabisa. Karibu shoga yangu tupige story. Yaani kwa kweli unanishangaza, yani wewe ni mnafiki kweli. Wewe ni rafiki mnafiki, ni fake friend kabisa. Yaani sikutegemea kabisa, yani Maria, kama ungenifanya kitu kama hiki. Yaani wewe kunidanganya mimi, eh? Unanidanganya kwamba mimi mume wangu ni mlevi, mara si ni mtu ambaye anatesa wanawake, kumbe tatizo ni wewe mwenyewe. Ah, shoga yangu naomba tu nisamehe. Ni kweli unaoyasema kabisa. Mimi na Bakari tulikuwa wapenzi, na changamoto yangu mimi nilikuwa napitia changamoto ya uzazi, nilikuwa sina uwezo wa kuzaa. Hasa ndio sababu kuu ambayo iliyopelekea mpaka Bakari akaenda kuniacha. Na mimi kwa kweli sikuweza kuvumilia kuwa kwenye hali kama ile, ndio maana mimi nilikuwa namharibia Bakari. Hasa nilivyoona wewe kidogo upo karibu na Bakari, nikaona mtaanzisha familia, afu mimi nitabaki mpweke. Ndio maana mimi nikaomba wewe uachike ili tuwe wote sawa. Haya makubwa. Yaani Maria, umekuwa rafiki yangu toka tunasoma sekondari mpaka tunamaliza chuo. Alafu leo unakuja kunifanya mambo kama haya. Unakuwa mnafiki kwangu, unakuwa fake friend. Ah, kwa kweli sikutegemea. Na kuanzia leo sitaki nikuone unakuja nyumbani kwangu.